Jifunze kutumainia Mungu, usitumainie hata mama yako, hata ndugu yako usimtumainie. Neno inasema tumainiaye Mungu mwanadamu amelaaniwa. Mimi sikutumainia mwanadamu alete vyombo, nilitumainia Mungu. Na ndiposa maana nimepigwa surprise hata na wale ambao si washirika. Si kawaida, ni kwa ajili ya kutumainia mbingu. Na hakuna mtu in fact. Don't you see the way God works?
Lakini kuna vitu za kwangu zilikuwa zimezama, inabidi Jehova afanye zielee. Kuna vitu vyako vimezama, itabidi Bwana afanye vielee. Sema leo nitaelea.
Unaonanga ndege akibebea kule juu angani akiwa ameelea, mbona azami? Wacha maji, maji at least unaweza shika upepo, lakini ndege unaonanga anje. Sema kuelea.
Kuelea.
Sema kikazi. Kuelea.
Kuelea.
Sema kiwatoto.
Kiwatoto.
Kuelea.
Kuelea.
Sema kibiashara.
Kibiashara.
Nitaelea. Sema kihuduma. Nitaelea. Kuna watu huduma zao hapa zitaelea. Kuna watu huduma zao zitaelea. Kuna watu ndoto zao zitaelea. Kuna watu wazee wao wataelea. Take it in the name of Jesus.
Neema ya kuelea.
Hata kama mzee wako alizamishwa, take it. Pokea hiyo Jesus.
Akiangana huko itigire nesa. We. Utunda bitia. Utundoka kwa kuka ubitia. Mzee wa kutoka kwa kuka mubitia ndio kubita. Uta na bitia ngeti Yesu. Naomba hata kama ni mke wako umetafuta ndoa haonekani, hata kama wamemlalisha chini na wakamfunika, leta leso haraka nikuonyeshe kitu. Oh, leta leso haraka. Ndio. Aiye kasi ukiwa baba wewe umbelewa. Lala hapo chini haraka upesi. Hata kama mzee wako hizo hainene vai kazi hiyo. Hata kama mzee wako walimfunika usimuone. Asante ukaiye tu ni direct, utaenda mbinguni direct. Mambo ndio haya.
Kuna mtu mke wake amefunikwa design hiyo. Kuna mtu mzee wake amefunikwa design hiyo. Kuna mtu biashara yake imefunikwa design hiyo. Kuna mtu watoto wake wamefunikwa design ile. Lakini itabidi Bwana afunue. Itabidi Bwana afunue. Itabidi Bwana afunue. Kuna mtu uimbaji wake walifunikia design ile. Kuna mtu kampuni yake imefunikwa design ile. Kuna mtu shamba lake limefunikwa design ile. Kuna mtu project yake imefunikwa design ile. Lakini itabidi Bwana wa majeshi
afanye tu ifunuliwe. Mungu ndiye atakunja, sio nabii. Uone nyumba yako,
uone mke wako, uone gari yako, uone watoto wako. Ninatabiri tabiri mbingu ifunue ili upate kuona vyema. Jamaa akaona shoka lake, alikuwa alioni tiketi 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 haraka ume.
Tena fika sakuta
Tiketi tiketi tiketi, neema ya kufunulia, neema tu ya kuenda mbali.
Yes. Bwana atene uniki. Ala sawa amka. Na ikiwezekana haraka hata kuliko apostle, sina shida na hiyo. Wewe kazi yangu ni kutabiri kielee, kazi yako ni kuchukua na kuwaonyesha. Ninaomba kabisa kabisa, ukinunua hiyo ngari, wacha kuogopa kwenda nyumbani, endesha uende nyumbani.
Yes.
Endesha na uweke gospel pale.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Nataka nisalimiwa na mdadini. Mdadini nisalimie. Kile chako kilifunikwa, Bwana amefunua.
Jina la Yesu.
Kile cha kwako Bwana alifunua, walifunika maadui wa kwako, wa nje na wa ndani. Ninatabiri Bwana afunue kile ulianza kikafunikwa. Ninaomba kuanzia sasa Bwana aendeleze kwa jina la Yesu. Nimeona moyo wako ukasema, nimekubali nifuate mke wangu, tukutafute Jehova kwa mahali pamoja. Ninatabiri sasa ndoa maisha yako yaelee, boma yenu ielee kupitia
Niboya inyakweza kukuja mbona idanga iwe mwana. Ndio hiyo sasa. Naomba tu. Naomba tu kwa maana wamekufunika, wamekufunikia kabisa.
Lakini.
Ninaomba kwa jina la Yesu, nyumba hii Bwana akafanya iendelee. Pokea hiyo, take it in the name of Jesus. Ondoa aibu kwa boma yenu, maana naiona my brother. Mungu akaniambia utaondoa aibu kwa nyumba yenu ambao watu wamekufa wakaisha. Akaniambia wewe ndio umembaki kama mambaki, lakini utaondoa aibu. Ninaomba Mungu akufanye uondoe aibu kwa boma yenu kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akutumie uondoe aibu kwa wazazi wako, uondoe aibu kwa ndugu zako, hata kama wengine walikukataa, Yesu atafanya uondoe hiyo aibu. Yesu,
Take it. Kwanza nunete ye brother. Take it. Utaondoa aibu in the name of Jesus. Naomba musiete nesai. Koi kuvyubye wewe uzamai kibwitene. Ye shakatalaba. Mwalimu ni woka.
Pokea neema, take it. Mungu akufanye nyumba yenu iheshimike.
Wewe ni mbarikiwa kuliko Irene na Elisa.
Ninaomba hii neema uilimie, uilimie. Kazi yangu ni kuachilia. Ukipokea, pokea kibali in the name of Jesus. Alusa, fanya uondoe aibu kwa boma yenu in the name of Jesus.
Take it.
Wewe ondoa aibu
kwamba onge ao imani katengo mevanyite na ogoku. Mwisho waliachilia hapa. Itambindi kabisa kabisa kikielea hivi. Okota inua juu waambie ndio hii.
Kwa jina la Yesu.
Ona tutukilite zipika tio megwite ni sie ndio tuelete. Ninaomba hata kabla hujawaambia nimenunua shamba wasikie fununu.
Ninaomba hata kabla
haujawaambia umeolewa wasikie fununu. Na mayambi yo kuna simu tuongee wameanza kunipigia simu. Kamwambia mama nie washajua.
Umeelea na siku mbili. Ninaomba maisha yako yaelee na mwezi wa Julai. Ninaomba maisha yako yaelee na mwezi mmoja. Sema yeye.
Ng'ambo ile, Bwana Yesu ametutoa.
Ng'ambo ile
walinizamisha, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile walinishusha, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa. Natangaza itabidi siku moja wajipate tu wamesongelea, wajipate tu wamesongelea, wajipate tu wamesongelea, hadi wafike mahali ulipo na uambie Yesu ni Bwana.
Ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ya Ng'ambo ile walinichekelea, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile yenye aibu, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Hapo tu utatoka mahali hapa ukiwa umeelea. Hautatoka mahali hapa na mawazo ya stress ya karo.
Oh, yes.
Hautatoka mahali hapa na stress za renda.
Yes. Kama ulikuwa mahali unauliza nifanye nini, Mungu ashaleta suluhisho. Jamaa alikuwa amefika mahali akaanza kukosa matumaini, lakini mbingu ikaleta matumaini. Mbingu ilete matumaini. Neno ikatuambia asubuhi, matumaini yapo ya mti uliokatwa, ule mti huchipuka tena. Ninaomba leo uchipuke.
Wiki ijayo naomba hii nyumba ibomolewe, tunazidi kusonga mbele.
Wiki ijayo hii room iko next.
Naomba watu wavunje, wabomoe na watengeneze.
Oh yes. Your God cannot be limited. Mungu wako hawezi akawekewa kipimo. Hata kama watakupima kwa macho ya nje, Mungu anakupima, anasema wewe ni wa kwenda mbali, wewe ni wa kwenda mbali, wewe ni wa kufanikiwa. Sema amen.
Mungu wako si wa kupimwa kama mahindi ya kilo moja. Never. Kilo moja. Mungu wako si wa kupimwa kama ngunia ya 90 kgs. Never.
Ninaomba kwa jina la Yesu wasiwahi pima Mungu wako.
Oh yes.
Ninaomba wasiwahi pima Mungu wako, na wakimupima wasiwahi pata uzito wake. Ni kwa maana Mungu wako njia zake hazichunguziki, wala mwanadamu hawezi akazitafakari.
Oh yes.
Biblia inasema na kama vile dunia na mbingu zimeachana, hivyo ndivyo mawazo yake Mungu na ya mwanadamu yameachana.
Oh yes.
Sasa mnasikiaje? Bwana. Angio na mena pressure me kuorganize na no thinu ai pressure. Na mambo namna gani hii? Kuorganize ni kabisa kabisa.
Mimi sitawahi shika mshirika.
Hiyo ni angano niliweka kabla sijaanza hii.
Amen.
When you are here you are safe. Onethoi mwana mwenwe na mayini au nenge mbeze zi nunguthembe no amana. Sisi thina yiyu ake. Sisi mana. Oyende anakona Yesu. Tetewa. Onethoi kasowi na wina kasowi na mama Kenya tuthembe wendwi wa uthembwa.
Amen.
As far as you are here, as much as you are here, safe. Ndugu zako mimi kwa sababu mimi siwajui, wao wakisipo tafuta Mungu, shauri yao na dada zako. First Kings just 13, only one verse. Mimi sihubiri kwa hapo, na hii ilikuwa prophetic word yako ya Wafalme wa Pili. Tuko First Kings 13 verse 4.
Basi neno linasema, ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu,
Neno nasema hivi: Ikawa mfalme Jeroboamu aliposikia maneno ya mtu wa Mungu,
alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni,
akapiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, akanyosha kimkono chake kwa madhabahu, akasema, mkamateni.
akasema, mkamateni. Basi yule mkono wake ulinyoosha ukakatika,
Basi yule mkono wake alionyoosha kwa madhabahu ukakatika,
wala hakuweza kurudisha kwake tena.
wala hakuweza kurudisha mahali pake tena. Sikia hii, umeelewa hii? Mfalme Jeroboamu ni mfalme, kuhani wa Mungu, akasema ya kwamba madhabahu yasinguzwe, na kwa sababu ako na nguvu, anajidai ni mfalme, akanyosha akasema, si ulisikia vile walisema? Vile walisema? Jeroboamu alisema mkamateni, akanyosha mkono akasema mkamateni mwana wa madhabahu. Maandiko inasema aliponyosha mkono wake hivi Jeroboamu, mkono ulikauka na ukakwama.
Anajaribu kurudisha, hairundi, hairundi.
Yule atanyoshea watoto wako kidole, mkono ukauke.
Yes. Kwa jina la
Yule atanyoshea kazi yako kidole, kidole na mkono ukauke.
Yes. Kwa jina la
Yule aliyenyosha mikono hapa kwa vyombo na madhabahu, hivyo ndivyo mikono yao kao.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Jamaa Jeroboamu na ukubwa wake na kiburi yake akasema, akamlilia yule kuhani mtumishi wa Mungu akamwambia, tafadhali nakusihi, kuja unisaidie mkono wangu uwe sawa. Keka ninye mwana usike kanie muthukumianga nye ndiisa mwandiisa. Lakini sasa Mungu huwa anatuzungumzia kivani. Akakunja akamwambia na iwe sawa, na mkono ukakuwa sawa. Lakini akasema Mungu wa huyu ninaomba Mungu wako aabudiwe.
Amen.
Ninaomba Mungu wa FDC huyo aabudiwe
hata na wale wenye kiburi.
Amen.
Simama.